يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة وغياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. Naam, tulishaingia katika darasa la kwanza katika ulumi za albalagha ambayo ni ilmu albayan. Tukaingia katika darasa la tashbih. Tukasema tashbihi wa bayanu anna shay'an sharaka shay'an akhar fi wasfi fi adati, sio? Tashbihi ni kule kufananisha kitu ama jambo na jambo lingine katika wasfu, katika zile auswafu ambazo tutakuwa umezifananisha, lakini kufananisha huku unatumia adat ama ala ile nyuma hiyo ni harfu mathalan kaanna na kaf, ama hiyo ni ismu mathalan mudhari'un mushabihun mithlu nahwu, zote zile, ama utaweza kutumia nini af'al, lakini akthar tunazokutana nazo nyingi nini ni hurufu ambazo ni kaanna na kaf, alkafu wa kaanna, kama sema zaidun kal asadi fi shajaati, ama kaanna zaidan asadun fi shajaati. Tumefahamiana rijal? Nadhani ilifahamika katika darasa lililopita kwamba tuna nini na nini katika arkani za tashbih. Tuna mushabbah. Mushabbah ni ile hakika ambayo tunataka nuridu bayana, tunaitaka kubainisha. Kisha tuna mushabbah bihi. Mushabbah bihi ni yule tunaifananisha kile kitu kutoka ni yule. Tutaposema Zaidun na Asad, nani mushabbah bihi?
Zaid. Asad.
Asad, ndivyo. Zaid mushabbah, yeye tunaifananisha. Kisha kuna ile adat tunayokuja kutumia nayo nini? Kaf mathalan. Alafu kuna ile wajhu, ukisikia wajhu shaba ni ile wasfu wenyewe sasa tunawafananisha nao. Tutasema Zaidun kal asadi fi shajaa, ile fi shajaati ndo wasfu wenyewe. Fahamiana? Tukasema kuna vitu vinaitwa tarafai tashbih, nini na nini?
Tashbih
Mushabbah na mushabbah bihi, si ndivyo? Naam. Humo mpaka kile mushabbah na mushabbah bihi, zile tunaziita tarafai tashbih, ni lazima zipatikane katika tashbih. Na hata anakwambia lau ukiona hivyo basi inakuwa muqaddaran fil i'rabi. Hata mtu akuuliza aina Ali, utamwambia au kaifa hali, akatupa mfano utamjibuje? Huwa ama kazahrati an-nabilati, ndivyo adhabilati wa adhabilati, ile uole maana labda nishati yake ndogo kweli. Ali kwa nini kwanza tunamuita Ali kizee ama mzee? Na sababu maana hata Sheikh Bakhtiri ameshazoea tunamuita kizee. Allahu musta'an. Naam, tulitoa tamrini kabla tujamalizia, tulisema kuna tamrini tutafanya. Tamrini ya pili nadhani tumefanya. Arju an takunu qad fa'altu. Kama kuna ambaye hajafanya, alituambia kawi tashbihat min al-atraf al-atiya bihaythu takhtaru ma'a kulli tarf ma yunasib, yani unachagua kalima ama ile jumla ambayo itaendana na ile jumla ya chini. Maana tukasema al-azimatu sadiqati, ndivyo tukasema al-azimatu sadiqatu, tukasema kama nini? Kasayfi al-qati. Maana inakuwa azma ambayo ni ya kikweli kweli, inakuwa kama panga linalokata. Maana ukiwa na azma kisha ukaifanyia jitihada, basi katika jambo lako lazima ufike. Fahamiana? Kwa hiyo hapa amefananisha azma ambayo ni ya kisawasawa kama sifu yenye kukata, bi maana mambo yako yatakuwa yananyooka. Kwa hiyo bi maana ile wajhu shabahi itakuwa nini? Fi qat'i al-umur. Fahamiana? Maana sifu al-qati' ameipa sifa ya al-qati'. Fahamiana? Na kisha ya pili atuambia shajaratul la tuthmir, mti ambao hautoi matunda, tutakuwa tunaifananisha na nini? Shay Al-bakhil.
Kalbakhil.
Shajaratu la tuthmiru kalbakhil. Fahamiana? Kwa sababu bakhili hana manufaa, na mti ambao hauna matunda unakuwa una manufaa.
Ndivyo. Kwa hiyo tunamfananisha na albakhil. Kwa hiyo shajaratu inakuwa mushabbah, albakhil mushabbah bihi. Utaweza mathalan hii shajaratu albakhil tusitumie kaf, tutumie kaanna, tasmahi
كأن البخيل
kaanna shajaratal bakhili, haya kaanna shajaratan la tuthmir bakhilun.
كأن
Kwa tulisema kaanna inaingia kwenye
مشبه
شبه
mushabbah, kaanna inaingia kwenye mushabbah,
كأن
شبه
inaingia kwenye mushabbah, kisha kafu inaingia katika mushabbah bihi. Wazi? Mathalan utasema ana mul-autad
كحديث
ka hadithi al-mumtani, sio zile violin itakapopigwa unakuwa paka unataka unatamani kwa ule utamu.
ممتنع
Sasa ni kama mfano wa maneno ambayo ni mazuri yenye kuvutia. Jana. Kwa hiyo wajibu shaba kama ndio utakaposoma wajibu shaba, usipoiweka basi wewe unaweza kukadiria tashbihi zako zote utakazopenda. Jana. Mathalan tutumie ismu kufanya tashbihi ya ana mul-autad, tasmahi.
مثل
Naam.
اسم
Ismu tutasemaje? Ana mul-autad
مشابه الحديث مثل
mithlu alhadithi almumtani au nahwu, zote zile.
حديث
Kisha almataru lil-ard, mvua kwenye ardhi, yani ile mvua inaposhuka katika ardhi, ndivyo mfano wake ni nini?
مثل الحياة تندب الأجسام.
حياة
Alhayatu tadibu fil ajsad, tadibu ni kule kutembea, yani kama haya katika mwili unapotembea ni sawa sawa mvua inaposhuka katika ardhi, maana zile ardhi ikipata maji na kufufuka inapata uhai, ndivyo. Na sasa niko sawa hii. Sasa hizi tamrini zingine utapitia pitia mwenyewe, lazima ukipitia unakuwa mahir katika lugha, ile balagha pia inaongezeka kwa tamrinat, kama Swafa alikwambia, bikathrati tadribati unajikuta unakuwa mzuri zaidi. Maana unajua mtoto lau ile mwanzo mwanzo asiposhika kalamu akiwa anachora chora ile tunaita tunaita nini, chora chora machokora sijui na hapo chora chora, lau asingekuwa anaanzia na ile stage asingefika kuandika uzuri. Lakini kadri unapoanza kuchora chora na nini, sasa ukiwa unafanya tamrini unakuwa kama vile uelewi na nini, lakini unapoendelea na ile hamu na ujuzi unaendelea kuongezeka. Sasa kuna hii tamrini ya nane ya saba ya Mutanabbi ni nzuri, naona tuipitie. Ameleta tashbihi, anamfananisha mtu na tafadhali, anamfananisha mtu na tashbihi kama tatu. Kwanza amemfananisha na nini? Na badri, kama mwezi kwa maana. Kisha mtu yule yule anayemsifia akamfananisha kama na bahari, kisha baadaye akageuka akamsifia kama na jua. Kwa maana tamrini ya 7 ukurasa 18 iko chini hapo, anasema ishrah biijazi qawla almutanabbi fi alhadithi wa bayyin jamala ma fihi min at-tashbih, uelezee kwa mukhtasar hii maneno ya Mutanabbi katika kumsifu mtu na uelezee uzuri ambao unapatikana katika hizi tashbih. Anasema kalbadri min haythu iltafatta ra'aytahu yuhdi ila aynayka nuran thaqiban kalbahri yaqdhifu lilqaribi jawahiran, sio judan wa yabhathu lilba'idi sahaiba kashamsi fi kabdi samai wa dawuha yakhsha albalada mashariqan wa maghariba. Sawa, nasema kalbadri bimaana huwa kalbadri, inakuwa mushabbahu bihi, inakuwa ni muqaddar. Tulisema tarafai tashbihi mushabbah, na tulisema tarafai tashbihi lazima zipatikane, usipoikuta inakuwa ni muqaddar lafdhan, inakuwa ni lafdh muqaddar kama katika i'rab.
مشابه مشابه
Kama kalbadri ni jara majrur shibhu jumla khabar, mubtada uko wapi?
هو
Huwa kalbadri. Fahamiana? Kwa hiyo amefananisha yeye kama badri, kama mwezi. Min haythu iltafatahu ra'aytahu, kwa sehemu yote utakapogeuka na uona mwezi utakapokuwa hapo, utakaposimama huku utauona, utakaposimama kule unauona. Kwa hiyo jiha zote utakapogeuka na uona. Kwa hiyo anamfananisha huyu mtu kama badri. Fahamiana? Yuhdi ila ainaika, yani inaangazia katika yale macho yako nuran thaqiban, tena nuru yenye nini? Yenye mwangaza, almudhi athaqib wasamai watariq. Nifahamiana? Fama adraka matariq an-najmu athaqib, athaqib maana mudhi. Kisha akamfananisha kalbahri, kama bahari yeye pia, yakdhifu lilqaribi jawahira, ni mfano wa bahari yenye kutupa Jawahiran lilqaribi, tena kwa yule aliyekuwa karibu, jawahiran, lulu na manini, vitu vyenye thamani. Tufahamiana, jawahiran ni mamnuu min as-sarf, jawahiran ni mamnuu min as-sarf, lakini hapa kalisarifisha li darura shi'r. Fahamiana, yakdhif tusema ni kutupa kule. Fahamiana, kwa anasema kalbahri yakdhifu lilqaribi jawahir. Unajua zamani walikuwa kuvua kwao ama kwa zile neema zilivyokuwepo, hata mawimbi yakija tu ahyana za kuja na lulu na kuja hata na samaki, lakini sasa hivi ni kimbembe, hata wanaenda huko, unajua kwa kathra maasi na pile zile neema zinaondoka. Maana sema yale maji yanamletea yule aliyekuwa karibu nini, malulu na jawahir, vitu vya thamani vyote. Judan, judan mafuulu li ajli, maana yakdhif judan, kutokana na ule ukarimu. Wa yab'athu lilba'idi sahaiba, na humpelekea yule ambaye yuko mbali nini, mawingu. Bimaana aliye karibu anapata jawahir na malulu na nini, aliyekuwa mbali anapata mvua, tunaweza kusema na mawingu.
Lulu.
Mawingu anapata vipi sasa kwenye bahari? Tulielezea namna asili ya mawingu ni nini? Ni maji, kwamba maji yale ama bahari ndo asili ya. Kwa hiyo sasa ile mawingu yanampelekea yule ambaye yuko mbali ile mvua na mawingu yenye kuleta faida, si ndivyo? Kisha namsifia kashamsi fi kabidil samai wa dhauha, na pia ni mfano wa jua fi kabidi samai, bi maana fi wasati samaa, katikati ya mbingu, wa dhauha, na ule mwanga wake. Yakhsha albalada, hufunika miji au miji, masharika na magharibi, hufunika kote. Maana yakhsha, ma makharij alhuruf muhimu. Yakhsha kwa ghaib ni yughat, kufunika, lakini yakhsha kwa khair inakuwa ni kuogopa. Fahamiana? Imefahamika hiyo? Kalbadri, badri inakuwa ni nani sasa? Badri mushabbahun bihi, mushabbah huwa muqaddar, sio? Wajhu shabah ni naam, yuhdi ilaika ila ainaika nura, si ndivyo?
Kabisa.
Yani ile badri hufanyaje? Humulikia watu, na yeye kutokana na elimu yake labda anawamulikia watu kutokana na fatwa zake na mfano wake. Fahamiana? Adatu tashbih ni tupo rijali, adatu tashbih kaf.
Kaf. Kaf.
Ya pili anasema kalbahri, bahri inakuwa ni nani?
Mushabbah.
Mushabbahun bihi, sio mushabbah mahdhuf huwa nakuwa.
Huwa.
Kisha wajhu shabah inakuwa
Jawahir.
yab'athu lilba'idi sahaiba au yakdhu lilqaribi jawahira, ndivyo bahari sifa yake humpa yule ambaye yuko karibu nini, lulu na manini yale ya thamani, kwa sasa na mtu.
Jawahir.
Kwa hiyo ndio wajhu shabah. Kashamsi pia mushabbahu bihi, mushabbah anakuwa ni yule anasema yakhsha albalada masharika, ndio inakuwa wajhu shabah. Unaona hapo yatosha hiyo. Kisha leo tuingie katika aqsamu tashbih. Aqsamu at-tashbih. At-tashbih. Utakaposema mathalan, msikilizaji makini, muhimu hizi. Sikuelewa hapo huko kwenye tamriri utachanganyikiwa katika sharh ya kitabu. Anasema mathalan, sisi tumesema tuna mushabbah, tuna mushabbah bihi, tuna adatu na tuna wajhu shabah. Mathalan utakaposema zaidun, sio zaidun kal asadi fi shajaati, sio zaidun kal asadi fi shajaa.
أسد.
Hii ni mushabbahun, hii mushabbah, adatu tashbihi, mushabbahun bihi, wajhu shabah. Fahamiana kwamba lau kukiwa kumetaja adatu tashbih alkaf, fahamiana, hii tashbih tunaita nini?
عاصم.
Mursal. Wazi ghair wazi. Kwa hiyo mursal katika taarifa yake tutasemaje?
ذكر فيه.
Walladhi dhukirat fihi adat Kwamba kuna adati tunaiona imetajwa, basi ile tashbihi utaiita mursal. Utaita nini? Kwa sababu gani umetaja adati hii? Zaidun, jumla hii tuseme zaidun asadun fi shajaati, Zaidun asadun fi shajaa. Mimi nitakuuliza jumla ya kwanza na ya pili tofauti kwa Zaidun kal asadi fi shajaa wa zaidun asadun fi shajaa, tofauti itakuwa nini?
Inaondosha.
Najua imeondoshwa sasa kimaanawia, ipo hii ipo, hiyo ni kidhahiri tofauti. Sasa ile kimaanawia tofauti yake itakuwa nini?
Zaidi ni simba, yani na kwamba huyo Zaidi ni huyo simba.
Naam, kana kwamba Zaidi ni huyo huyo simba, yaani ukiondosha ile adatu ya tashbihi unajalia kana kwamba yule mushabbah kama vile auishi kama amefananishwa tena, inakuwa kama vile yule Zaidi ni ainu al-asad, yani kama ndo simba mwenyewe.
Ndio huyo.
Utaposema Zaidun asadun ni tofauti utaposema Zaidun kal asad. Sisi tunafahamiana, yani utakuwa unaondosha ile kumfanya mtu ahisi kama kuna tashbihi yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni umetilia taukidi zaidi, maana inaitwa nini?
Akad.
Tashbihun muakkad.
Akad.
Muakkad alladhi hudhifa minhu ada walladhi tubarjal walladhi hudhifa minhu al-ada.
Hudhifa la.
Wazi? Maana pia inaitwa muakkad kama inatilia taukid, kama kwamba yule Zaidi ndio huyo huyo si sawa rijal? Naam. Tuende katika nyingine, mathalan tutasema lisanuhu kasayf al-qati'. Anasema mathalan lisanuhu kasayfi fil adha, yani ulimi wake ule kwa maneno machafu mathalan na nini kama panga, yani na inakata, yani amefananisha ule ulimi wake kama nini panga, fahamiana. Kwa hiyo ametaja tashbih tahitaji, ametaja adatu tahitaji mursal tupo.
Musa.
Sasa hapa amesema lisanu kasayfi fil adha, mushabbah bihi wajhu shabah fil adha. Kuna nini hapa? Fil adha, fahamiana.
Wajhu
Kisha utakaposema pia lisanuhu kal asadi kasayfi, lisanuhu kasayfi, kaishia hapo. Utofauti wake utakuwa nini? Hii ni jumla ya kwanza na jumla ya pili. Naam, lisanuhu kasayfi fil adha, umetaja wajhu shabah, kisha ya pili ukasema lisanuhu kasayfi, basi kwa umeishilia hapo. Hii ya kwanza tunakwambia utakuwa umefanya kasri, yani umefanya mufassal, kana kwamba ule ulimi wake katika sifa iko sifa ya adha tu. Sisi tunafahamiana, maana hii tashbih ambayo imetaja wajhu shabah tunaita mufassal, tunaita nini?
Fasl.
Walladhi dhukira madha wajhu dhukira wajhu shabah.
Wajhu
Tupo rijal, utakapotaja fil adha na kusema lisanu kasaifi, hii ya pili inakuwa kana kwamba tunakuachia wewe utakazotaka sifa zote mwekee, lakini utakapomtajia sasa kama umempa tahdidi kwamba yeye ana sifa hii tu katika adha, zile sifa zingine hana. Sisi tunaona tofauti. Ndio maana hii lisanuhu kasaifi tunaita mujmal, tunahitaji mujmal.
Mujmal.
Kwa hivyo maana katika taarifa tasemaje? Walladhi hudhifa minhu wajhu ashabah. Sijui imefahamika vijana? Naam.
Hiyo hapo sijaelewa ya kwanza.
Hii ya pili. Ewa,
Sasa hii kama mtu ya Zaidun kal asadi fi shujaa.
kama
Kama hii ya kwanza tu hapo hiyo ni mursal.
Sawa. Kwa hiyo hapa sasa nikwambia lisanu kumetaja adatu, tutahitaji
Adatu kwa sababu zaidi mursal.
tutaita mursal, na kisha imetajwa wajhu shaba, tutahitaji
Wajishaba.
imetajwa wajhu shaba, tutahitaji.
Fasl.
Kwa hiyo tashbih tunaita mursalun mufassal, zote zimebeba. Maadamu kumetajwa adatu na maadamu kumetajwa wajhu shaba, imebeba zote, mufassal na mursal. Hapa imetajwa adatu tashbih, si ndivyo? Hakujatajwa wajhu shaba, kwa hiyo tutahitaji mursalun mujmal.
Kwa hiyo hii imekusanya mbili, mursal na mufassal.
Zote zimekusanya mbili kwa kuwa kumetajwa adatu. Mathalan nikitoa adatu nikisema lisanuhu au mathalan lisanuhu, ndivyo, saifun, lisanuhu saifun, imekusanya nini na nini hapo? Hakuna adatun wala wajhu shaba. Imekusanya nini na nini?
Kusanya
Nini na nini?
mushabba
Katika haya majina sasa tutaita nini na nini? Haina adatu. Cha kwanza haina adatu, tunahitaji aina, tunaita
Jumla yetu.
muakkad,
muakkad. Muakkad haijatajwa, kisha ina wajhu shaba tunahitaji mujmal.
mujmal,
Kwa hiyo tashbih inaitwa mujmalun muakkad, na ukiona mujmal na muakkad zimekutana, basi ile tashbih inaitwa tashbihun
muakkad, baligh,
baligh. Wazi au ghair wazi? Baligh imani imekusanya muakkad na nini?
mujmal,
Na mujmal. Unaona kuna watu hawajafahamu, si ndio? Tunarudia. Tumesema Zaidun kal asadi fi shajaa, jumla yetu ndio hiyo, si ndivyo? Sisi tuna wajhu shaba, kisha nini? Adatu hii mushabbahun bihi fi shajaa, wajhu shaba, si ndivyo? Anakwambia lau katika tashbihi yako ama ile jumla kumetajwa adatu, ile tashbihi utaitani mursal. Katika baadhi tumeambiwa walladhi dhukirat, kumetajwa ndani yake nini? Adatu. Wazi ghair wazi? Lakini ile adatu ukaiondosha, ile adatu ukafanyaje? Ukaiondosha, inakuwa ni aksi, inakuwa inaitwa muakkad. Ni kana kwamba umefanya taukidi zaidi ndio huyo asal. Kwambia kwa ile utahitaji muakkad, kama vile umetilia taukidi, maana muakkad hudhifa adada. Tumemalizana. Ndio maana nimepiga hivi mstari kukuonyesha huku tulikuwa tunadili na adatu kuondoshwa na kuwekwa. Kisha tumemalizana hapa tunadili na wajibu shaba kuwekwa na kuondoshwa. Itakapowekwa wajibu shaba inaitwaje? Mufassal. Kuna wajibu shaba, achana huku, huku tumesha dili lako juu. Kwambia, kisha itakapoondoshwa tunahitaji mujmal.
mujmal,
Sisi tufahamiana. Kisha itakapoondoshwa sasa adatu nikaondoshwa na wajibu shaba tunahitaji bali sijui fahamika.
baligh,
Wazi Hamisi. Najua nachanganya lakini kwa sisi tufahamiana. Lisanuhu saifun. Kwa hiyo tashbih itabadilika kwa sababu imekusanya muakkad na mujmal.
mujmal,
Naam, tusome kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema aqsamu tashbih, kurasa 19. Al-amthila, anasema namba moja, ana kalma'i in raditu safa wa idha masakhittu kuntu lahiba. Huyu mtu anajisifia anasema ana kalma, mimi ni mfano wa maji, sio ama Tanzania maji. In raditu safa, lakini nikiwa katika hali ya kuridhia, nikiridhia, ndivyo katika usafi wangu nakuwa kama maji. Yani in raditu safaan, safaan hiyo rabi yake ni safaan tamyiz.
tamyiz,
Na kwa nini? Na mara nyingi ukiona mushabba na mushabba bihi inakuja baada yake inakuwa tamyiz. Mathalan Zaidun asadun shaja'atan, inakuwa ni tamyiz. Wazi? Ana kalmai raditu safaan, yeye akiwa anaridhia katika usafi wake basi anakuwa kama mfano maji. Maji si masafi, mfano wake. Wa idha masakhtu, lakini lao nikikasirika, kuntu lahiban, nakuwa kama nini?
moto,
Nimechochewa moto. Fahamiana? Aina almushabba rijal, ana, si ndio?
Ana.
Mushabbahu bihi alma, wajhu shaba safa, si ndivyo?
Safa.
Kumetajwa adatu, tunahitaji kwa hiyo mursal.
Aiyo.
Wazi rijal?
Kisha kumetajwa nini? Wa idha
Wajhu shaba. Wajhu shaba.
ametaja wajhu shaba, tutahitaji mufassal.
Muakkad.
Mufassal.
Sawa?
Naam.
Naam.
Tuweke kaidi. Unajua pia katika kuhifadhi ukiona kitu kimekutatiza kuhifadhi, weka kaidi, yani kama mathalan njia ni mpya, ili usipotee unashika hii jengo na nyekundu fulani. Ndio hata Qur'ani ndio hivyo. Ukiwa unaona ayati zinachanganya unaweka kama ni fulani, huko anamzungumzia Musa kwa hali hii hivyo, ili usisahau. Sasa wewe fanya hivi, muakkad na mursal katika masala ya adab, muakkad na mursal katika masala ya adab, katika ala ile kafu na kaana. Kisha mujmalun na mufassalun katika masala ya nini? Ya wajhu shabah. Wazi vijana? Kwani nikikuuliza adatu imetajwa, anza kufikiria vitu viwili, muakkad na mursal. Hapo kwa hiyo amesema ana kalmai raditu safaan, adatu imetajwa inakuwa nini? Mursal.
Mursal.
Ametaja pia wajhu shabah inakuwa nini?
Mujmal.
Mufassal.
Mufassal.
Si ndivyo? Kisha kuna nini nyingine pia, wa idha sakhitu kuntu lahiban, kuna tashbihi pia, kuntu lahiban, lakini hajasema kuntu kallahibi. Tumefahamiana? Kwa hiyo ameondosha nini? Ameondosha adatu, inakuwa nini? Muakkad.
Muakkad.
Lakini hajataja pia nini wajhu shaba, amesema kuntu lahiban faqat, hajataja wajhu shaba, kwa hiyo inakuwa nini? Baligh.
Baligh.
Wapi kijana? Haya, tunaenda pia, nasema sirna fi lailin bahimi kaannahu albahru dhalaman wa irhaba. Tulienda ama tulitembea, sara ni kutembea kule usiku. Anasema sirna, tulitembea usiku, fi lailin bahimi, katika usiku ambao ni wenye kiza, bahimin almuhlim, kaannahu, mfano wa hicho kiza ama mfano wa huo usiku, albahru dhalaman, mfano wake ni kama bahari katika kiza, wa irhaban, na kuogopesha. Fahamiana? Sirna fi lailin bahim, aina mushabbah rijal,
Mushabbah alha kwenye dhamiri huko.
mushabbah الضمير الهاء كأنه، سيديفو مشبه به البحر bahari.
Bahar.
Naam, dhalaman wa irhaban wajhu shabah. Kwa hapa ametaja wajhu shabah, tutaita nini?
Mursal mufassal.
Ametaja wajhu shabah kwanza, tutaita nini?
Mufassal.
Mufassal.
Mufassal. Kisha ametaja kaanna, ametaja adabu, tutaita nini?
Mursal.
Mursal. Wazi rijal? Tunaulizana mpaka ikae inshallah. Qala Ibn Rumi fi ta'thiri ghina'u mughanni. Ibn Rumi anatuelezea alipokuwa katika kusikiliza ghina, mtu anaghani labda kwa ile taathiri yake. Sasa anasema fakaanna ladhata sautihi wa dabibaha sinatun tamasha fi mafasil nu'as, fi mafasil nu'as. Anasema fakaanna ladhata sautihi, mfano wa ile sauti yake ama ladha sauti yake, wa dabibaha, na namna inavyopita inavyotembea, famiana sinatun, mfano wake ni kama usingizi. Sinatun pia usingizi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tamasha, tamasha asili yake ilikuwa ni tatamasha, hudhifa ahadu ta, tatamasha fi mafasil nuas, kwa ile ladha inapotembea katika mwili kama vile usingizi. Sinatun ni kama ule mwanzo mwanzo usingizi, sisi tunaita nuasi pia, ile unaposinzia, hata siwezi kuelezea, kuna raha fulani unaipata kwenye mwili, yani kabla ya usingizi wenyewe kuna ile unaanza kusinzia, mwili unajihisi fulani, nadhani tumeshapitia sote, ya unajihisi ladha fulani. Sasa ndio anasema sina tu, kama vile ule mwanzo wa usingizi unapopita, tatamasha unapoingia na kupita fi mafasil nuasi, unapopita katika mafasil viungo vile, pamoja kwa aina mushabbah na kwa ni aina mushabbah ladha, mushabbahun bihi sinatun.
كأن لذة سنة
Kwa hiyo kaanna ladhata sinatun, khabaru kaanna hiyo marfu'un, sivyo? Aina wajhu shabah?
تمشي في تمشي في المفاصل.
Naam, tata tamasha fi mafasil muasil lais, sio wajhu shabah.
تمشي.
Kwanza ametaja adatu tashbih, tutahitaji
mursal.
mursalun, sivyo? Hajataja wajhu shabah. Ita tamasha fi mafasil muasil kama sifa ya kuelezea usingizi, ule mwanzo usingizi. Hajataja wajhu shabah. Wajhu shabah utaweza kukadiria kwamba ile ladha inapoingia ni kama usingizi katika raha zake na nini, hiyo ndio kama wajhu shabah.
Kwa hiyo hajataja wajhu shabahi inakuwa nini?
Mujmal.
Mujmal. Wazi غير واضح? Anasema waqala Ibn al-Mu'taz wa ka'anna ash-shamsa al-munirata dinar jalathu hadaidu dharrabi, mfano wa jua tena lenye kung'ara, al-munira dinarun, mfano wake ni kama nini? Dinar. Dinar zinatengenezwa na dhahabu, lakini dirham zinatengenezwa na fedha. Maaluma hapa. Kisha anasema jalatu, imedhihiri hadaidu dharabi, yale mapigo ya kutengenezwa, yani bimaana ile pesa ilikuwa ikitengenezwa si dhaibu liquid, kisha ikienda ikiwekwa sehemu ikipigwa inawekwa zile alama. Unajua kama shilingi zina alama labda ya rais ya nani, na zile alama ndo jalatu imedhihiri zile alama hadaidu dharabi, zile za haddadi, ndio kupiga machuma. Umefahamia? Kwa hiyo amesifia jua, amesifia dinari, jua kama nini? Dinari. Fahamiana? Kwa hiyo ametaja adabu tashbihi ndani. Tuihitaje mursal.
Mursal.
Sawa kabisa. Kisha hajataja wajhu shaba, kwa maana kuna wajhu shaba. Wa kana shamsa munirata dinaru jalatu adai dharrab, bi maana dinari ni nyeusi, ni nyeusi, dinari ni nyekundu, afu ni mpya mpya, kwa hiyo inakuwa ina rangi yenye kung'ara na jua lina ng'ara. Kwa hiyo hajataja wajhu shaba, inakuwa ni nini?
Mujmal.
Hajataja mujmal.
Mujmal.
Wazi? Kisha anasema aljawadu fi sur'ati barqun khatifun. Aljawadu nani?
Farasi.
Farasi wale. Fi sur'ati, katika ule uharaka ama mbio zile, barqun, mfano wa radi, khatifun, tena yenye kupita kwa uharaka. Aljawadu fi sur'ati barqun khatifun, hajasema aljawadu fi sur'ati kabarqin, hajasema, ametoa adatu tashbih. Kwa hiyo tutahitaji muakkadun, hajataja adatu tashbih,
Baligh. Muakkad. Muakkad.
taita muakkadun. Kisha ametaja fi sur'ati, ametaja wajhu shaba, tutahitaji
Mufassal.
mufassal. Kwa hiyo ni muakkadun mufassal. Fahamiana? Pia tungeandika kwa pembeni kwenye hizo abiati, bado ukitwalii usome sahau ili ukumbuke, itakuwa aula zaidi. Kisha anasema anta najmun fi rif'atin wa dhiya'in tajtalika aluyun sharqan wa gharban. Anamsifia mtu anamwambia anta najm, wewe mfano wa nini?
Nyota.
Nyota. Fi rif'atin, katika kuwa juu, wa dhiya'in, na una mwangaza unang'ara. Tajtalika, ukuangazia wewe, aluyun, yani macho ukuangazia, sharqan wa gharban, kote, ima ni mashariki na magharibi, si ndivyo? Kwa hiyo amemsifia mtu na najmu, lakini hajasema anta kanajmi, amesema anta najmu na ameondosha adatu. Tutahitaji
Muakkad.
ameondosha adatu tashbih muakkad.
Muakkad.
Fi rif'atin wa dhiya'in, ametaja bishaba, bi maana anafanana katika ukubwa na kung'ara. Tutahitaji
Mufassal.
mufassal, ametaja, si ndivyo? Waqala Mutanabbi waqad i'tazama Saifu Dawla safaran. Mutanabbi alikuwa anamsifia huyu Saifu Dawla, i'tazama bi maana qasada, alikuwa amekusudia kusafiri. Kwa maana aina azma'ta ayuha dhal humam nahnu nabitu ruba wa anta al-ghamam. Na anamuuliza aina azma'ta, aina yani umekusudia kwenda wapi? Ayuha bi maana nidaa hiyo, dhal humam, dhal humam bi maana mtu mwenye ushujaa, mwenye himma za juu, anakuwa kama shujaa. Kisha anamwambia nahnu nabitu ruba, sisi nabitu nabat ni mmea. Arruba ni sehemu za juu, yani mmea ulioko sehemu za juu kama mlimani hivi au vipi. Kisha wa anta al-ghamam, lakini wewe ni kama nini? Mawingu. Yani wao wamejifananisha kama mmea ambao unaota juu ya milima na sehemu za juu, kisha yeye amefananisha kama mawingu. Fahamiana? Kwa hiyo anasema nahnu nabitu ruba, hajasema nahnu kanabiti arruba. Kwa hiyo ameondosha nini rijal? Adatu tashbih. Kwa hiyo tunahitaji mursalun.
Muakkad.
Kisha hajataja wajhu shaba, amesema nahnu nabitu ruba faqat.
Muakkad.
Kwa hiyo tunahitaji
Muakkad.
Badatu hajataja muakkad.
adatu jatajwa. Adatu jatajwa tunaita muakkad. Wajhu shaba hajatajwa mujmal.
Mujmal.
Mujmal na muakkad ikikutana baligh.
Baligh.
Fahamiana? Kisha wa anta al-ghamam pia vile vile hajataja wajhu shaba, Wala adatu.
Adatu.
Fahamiana? Unajua wamejifananisha na nabtu ruba kwa ajili gani? Kwa sababu mimi unapoota juu, maji huwa yanatokea chini. Sasa kule juu kufika maji ni mtihani. Kwa hiyo mmea unaoota kule juu sana sana unategemea maji ya wapi?
Hivyo.
Ya juu kule. Kwa nini akamfananisha na anta al-ghamam, kama vile mawingu. Kisha asema waqala al-Muraqish, tupe shahada. Umechoka kweli. Anasema an-nashru miskun walwujuhu dana nirun wa atrafu al-akuf wa anam. Anasema an-nashru, anawasifia qaum, anaambia an-nashru wao ni kama nashru ni kama harufu nzuri ama ni kama upepo, miskun tena iliyokuwa kama miski. Fahamiana? Kisha akawasifia walwujuhu na zile nyuso zao, dana niru. Hii tunaita beti mudawwar kwa sababu kalima imeishia huko na nyingine huko, waliosoma arudh, si ndivyo? Dananiru, zile uso zao kama dananiri zinavyong'aa. Wa atrafu al-akufa anam, na zile atraf ncha za vidole vyao, si ndivyo? Anamu, kama anamu ni ua lenye kichwani kule linakuwa na ni nyekundu kule. Kwa hiyo zile vidole vyao kule mwisho kama zina rangi nyekundu, kwa akazifananisha na ua kama hilo. Kwa hiyo amesema an-nashru miskun, hajasema an-nashru kalmiski au kamiski, wala hajataja wajhu shaba. Kwa hiyo inakuwa ni baligh. Walwujuhu dananiru, hajataja wajhu shaba wala adafu, inakuwa ni pia nini? Baligh. Kisha wa atrafu al-akufa ghanamu, pia hajataja adatu tashbihi wala wajhu ash-shabah. Fahamiana al-bahth. Anasema yushabbihu shairu nafsahu fi al-bayt al-awwal fi hali ridhahu bilma'i safi al-hadi, kwamba mshairi anamsifia katika beti ya kwanza kwamba ana hali katika hali yake ya ridhaa anakuwa kama maji yenye usafi alhadi tena aliyotulia. Wa fi hali ghadabihi bin-nari almultahiba, na akiwa amekasirika anamsifia kama moto uliokuwa umechachamaa katika kuwaka. Fahuwa mahbubun, basi yeye ni kama mtu mwenye kupendwa, mukhawafu, mwenye kuogopewa, sio? Wa fi mithali thani, katika mfano wa pili, shubiha al-lailu, umefananishwa ule usiku, fi dhulmati, katika kile kiza, walirhabi bilbahri, na katika ile hofu kama nini? Bahari. Wa idha taamalta tashbihain, na lau ukitaamali katika zile tashbihi mbili, fi sharti al-awwal, katika sharti al-awwal wa thani, katika sharti zote mbili, ya kwanza na pili, raaita adata tashbihi madhkuratan bikulli minhuma, utaona kwamba adata tashbihi zimetajwa, si ndivyo? Wa kullu tashbihin tudhkaru fihi al-adatu yusamma mursalan, na kila tashbihi ambayo ndani yake kuna adatu inaitwa nini? Mursal. Kisha wa idha nadharta ila tashbihaini marratan ukhra, kisha ukiangalia katika hizo hizo tashbihi alizokuelezea kwa mara nyingine, ukiziangalia, raaita anna wajhu shabahi, utaona kwamba wajhu shabahi buyina wa fusila fihima, kwamba umebainishwa na umewekwa tafsiri kabisa katika tashbihi hizo. Wa kullu tashbihi, na kila tashbihi yudhkaru fihi wajhu shabahi yusamma mufassalan. Ukiona imetajwa mushabbah bihi basi inaitwa mufassal. Kisa anasema wayasifu Ibn Rumi fi lmithali thalisi husna sauti mughannin wa jamili iqaihi, kwamba huyu Ibn Rumi anamsifia mtu katika kutoa kasida kwa uzuri na iqai ni kule kutoa kwa sauti zile, hata kaana ladhata sautihi, hata inapelekea mfano ule sauti yake, tasri fil jismi, inapita katika viungo, kama tasri awailu naumi alkhafifi fihi, kama unapopita ule usingizi wa kwanza katika mwili. Walakinahu lam yadhkur wajha shabah, lakini hakutaja wajhu shabahi, mu'tamidan ala annaka tastati'u, mu'tamidan bimaana akikusudia ama akiwa na itikadi kwamba wewe tastati'u, unaweza idrakahu binafsika, utaweza kuidiriki kivyako vyako. Wa huwa alirtiyahu wataladdud, ni kule kupata ladha na kupata starehe fil halain. Wa yushabbihu Ibn al-Mu'tazzi ash-shamsa, na huyu Ibn al-Mu'tazzi analisifia jua inda shuruqi, pale linapochomoza, bidinari, kama nini dinari, majluwin, ambao yenye kudhihiri, qaribin, tena yenye kuwa karibu, qaribin ahduhu, bimaana pesa hata sisi ikiwa mpya mpya inang'ara, ndivyo kwa ile dinari ikiwa mpya mpya pia inakuwa inang'ara. Anasema qaribin ahduhu bidari dharbi, walam yadhkur wajhu shabahi aidan, Walam yadhkur wajha shabahi aidan, na pia hakutaja wajhu shabahi, wa huwa al-isfiraru
Baridi.
walbariq, nako wajhu shabahi ni kule kuwa na uwekundu ama uwanjano na nini na kung'ara. Wayusamma hadha an-naw'u min at-tashbihi, na huitwa na mfano kama huu, wa huwa alladhi lam yudhkar fihi wajhu shabahi tashbihan mujmalan. Iko anasema wa fil mithalaini al-khamis wa salis, na mifano ya mwisho ambayo ni watano na sita, shubiha aljawadu, wamefananisha wale farasi bilbarqi, kama radi, fi sur'ati, katika uwepesi, walmamduhu bin najmi, anakamsifia mwenye kusifiwa kama mwezi, fi rif'ati wa dhiya'in, katika kuwa juu na kuwa katika ule mwangaza wake, min ghairi an tudhkara adatu tashbihi, pasipo kutajwa adatu tashbihi, fi kulli tashbihain, katika tashbihi zote mbili. Wa dhalika litaakidi iddiai, na kwa sababu anataka kuleta yale madai yake atilie mkazo yake, bi anna almushabbaha ainu almushabbah bihi, yani kujalia kama yule mushabbah ndio huyu katika mushabbah bihi. Wa hadha an-naw'u yusamma tashbihun muakkada. Fahamiana? Wa fi mithali sabi'i, na katika mfano mwisho tunasema yasalu almutanabbi mamduhahu fi tadahiri bidhi'ri wal khala'i qailan, na huyu mutanabbi anamuuliza yule anayemsifia fi tadahiri bidhi'ri au bidhur'i, akimuuliza akiwa na hofu, adhur'u ni ile hofu, wal hala'i qailan, wal hala' pia hofu vile vile, akiwa anasema aina qasad, aina taksud, au unakusudia kwenda wapi? Wa kaifa tarhal anna, na vipi unasafiri unatuacha? Wa nahnu la naishu illa bika, na sisi hatuishi isipokuwa wewe. Liannaka kalghamamu alladhi yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kwa sababu wewe mfano wako kama mvua ama mawingu yenye kuhuisha ardhi iliyokuwa imekufa. Wa nahnu kannabti, na sisi ni kama mmea alladhi la hayata lahu bighairi al-ghamam, ambayo ni mimea ambayo haina uhai isipokuwa kwa nini? Kwa mvua. Wa fil baiti al-akhir yushabbihu al-murattish an-nashra, huyu al-murattishia anasifia zile pepo ama harufu nzuri. Wa huwa tibu raihatin man yasifu, nazo ni zile raiha nzuri ama harufu nzuri za yule anayemsifia, bil miski, amezisifia kama miski. Walujuhu bidananir, na amezisifia zile nyuso zao kama dananir. Wal anamila, na zile anamila almakhbuda ambazo zimepakwa kama ina, makhbuda kupaka ina kule, bil ghanam, kama maua yale yenye kuwa na rangi nyekundu mwisho. Wa idha taamalta hadhihi tashbihati, ukitaamal tashbihi zote hizi, raaita annaha, utaziona min naui atashbihi almuakkadi, ni katika naui ama katika sampuli ya tashbihi almuakkadi, walakinaha, lakini jumiat ila hadfi aladati hadfan wajh shabah, imekusanya kuondoshwa adati na imekusanya kuondoshwa wajhu shabahi. Wa dhalika lianna almutakallim, kwa sababu yule mwenye kuzungumza amada ila albalagha, amekusudia, alhamdulillah, amekusudia nini? Kuleta ubalighi, wal ikhraqi fi iddi'ai, na kuzama katika kule katika madai yake. Anna almushabbaha huwa almushabbahu bihi nafsuhu, kwamba yule anayesifiwa ndo kama yule anayesifiwa kutoka kwake. Maana lidhalika ahmala aladatu, kwa sababu hii ndo akasababisha ahmad akaacha taraka aladatu, akaiacha ile adatu allati tadullu ala anna almushabbaha adhafu fi wajhi alshabahi min almushabbah bihi, ya kuonyesha kwamba yule mushabbah ni dhaifu kuliko katika ile wajhi shabah, katika ile sifa kuliko nani yule mushabbah bihi. Wa ahmala dhikra wajhi ashabahi, na pia akaacha kutaja wajhi shabahi alladhi yunammu, ambayo inakuwa ni yenye kufichwa an ishtiraki tarafain, ambayo inakuwa ni yenye kushirikiana baina zile pande mbili, fi sifatin au sifatin duna ghairiha, katika sifa ama sifa nyingi pasipo hizo. Wa yusamma hadha an-naw'a au an-naw'u bitashbih al-baligh, na kama hii inaitwa tashbih gani? Ya baligh. Wa huwa madhharu min madhahiri al-balagha, na ni moja katika madhahiri ya balagha. Wa maidanu fasihun, na ni fasaha, maidani sehemu ama majali yaliyokuwa wazi, litasabuqi almujidina, ili washindane ama kupishana wale wenye kufanya uzuri, Min ash-shu'ara wal kuttab, ili wale wenye kufanya uzuri katika shairi ama vitabu wanafanya uzuri. Anasema alqawaid: atashbihu mursal ma dhukirat fihi al-adat, si wazi ile iliyotajwa adatu. Atashbihu al-muakkad ma hudhifa minhu al-adat, ukisikia muakkad bi maana imeondoshwa ile adat. Atashbihu al-mujmal ma hudhifa minhu wajhu shabahi, ambayo ni mujmal ni ile ambayo imeondoshwa wajhu shabahi. Kisha atashbihu al-mufassal ma dhukira fihi wajhu ash-shabahi, na ambayo ni mufassal imetajwa ndani yake wajhu shabahi. Kisha atashbihu al-baligh ma hudhifat minhu al-adat wa wajhu shabahi, kisha baligh ni ile iliyoondoshwa wajhu shabahi na nini na adat. Ndivyo inshallah. Kesho tutaingia namudhaj hapa na dakika
45. 45.
45 yatosha hapo. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ismail.
Lakini kwenye tamrinati hapo tuangalie ya kwanza mpaka ya 10 mtafanya. Yaani una mathalan beti ya kwanza unaambia kuna hii tashbih mursal mujmal, unaangalia adati ikiwa imetajwa unaniambia ni gani. Umefahamiana? Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10 mtafanya. Kisha kesho tutazijibu. Fahamiana? Ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya 10. Kwa hiyo kesho sisi tutaanzia kwenye namudhaj. Kwenye namudhaj. Tutaanzia kwenye namudhaj, tukija kwenye tamrinati tutaanza kuulizana inshallah. Allah tuwafikie. Time ikiwepo inshallah tuguse katika tashbihu at-tamthil. Allah tupe tawfik inshallah. Atupe ilmu na amal, atupe ikhlas pia ndani yake inshallah.